Nani?
Nyonyo.
Makalobo.
Makonyunyu.
Ah, sasa Makalobo, kwani umenisukuma ndugu yangu? Ningeangukia labda mawe hapa au pangekuwa na vyuma vyenye ncha kali nikavidondokea.
Utajua wewe bwana.
Unataka nife siku ambazo sio zangu? Mama Karobo, mbona roho yako kila siku inakuwa mbaya tu? Ujifunzi hata wema. Yaani ukinichekea kidogo muda unaobaki wote wewe ni wa kunipiga piga, wa kunitesa, wa kunifanyeje? Makalobo, nami ni binadamu sasa. Naomba unipumzishe.
Kajigonga tata ukutani huko ungejipasua tu pasuke libichwa lako kwenye. Maana nishakuchoka. Haya, imijitu lokakana hapa imeenda wapi?
Ah, kwani umewaona? Hapa amekuja tu dada yangu na marafiki zake, walikuwa wamekuja kunitembelea, kuniona.
Kukutembelea wakati nyinyi mmekaa vikao hapo. Kukutembelea mtu mmoja sange kuja wifi tu. Mbona imekuja na bijitu mingine mimi sielewi elewi hapa.
Vikao wapi Mama Karobo? Maana wewe roho mbaya tu hataki kuisha, mimi nimeshaumia hapo.
Ah, kwa mimi nikiondoka venye ndio vinaleta miguu vyao kama fito vinakuja hapa nyumbani. Nikiwepo hawaji.
Na unavyotuona hapa sisi tunaelekea kwa mganga.
Kwa mganga?
Ya, kwa mganga.
Endapo nitaona nitaondokana na hizi dharau za huyu Mama Karobo fake.
Usimwambie mke wako ili swala.
Sasa jiangalie, ukiendelea hivyo nitakukata shingo lako hata kama uone wewe nyangumi. Unaniletea mijitu sielewi hapa. We Bakalobo.
Naam.
Mimi naondoka.
Asa unaenda wapi Makalobo?
Nishakwambia naondoka.
Haya. Au ndio unaenda kutafuta uga?
Toka hapa bwana.
Ba. E Mungu. Inafahamika kwamba ukimpa mtu ukilema unampa na mwendo wa kutembea nao. Naomba mwendo wangu ugeuze kutoka kwa Mama Karobo, nitafute mtu sahihi. Naweza nikafa kabla ya umri wangu, afu nimwache tena Karobo awe peke yake, mateso si yataongezeka. Mungu, naomba usikie maombi yangu. Nakuomba Mungu wangu, nitoe kwa Mama Karobo. Huyu ni shetani. Moyo wake umebadilika kabisa zaidi kuliko mwanzoni alivyonifuata katika maisha yangu. Okay, anyway, I believe in you God. You will help me. Msaada wangu ni kwako. Nikalale.
Oya mchumba, nige simu yangu. Siku ile umenisubirisha mpaka jioni afu hujatokea. Simaindishi hizo pigo ujue. Simu yangu iko wapi?
Rafiki yangu, nilivyokuwa nataka kwenda shule, baba yangu alikagua begi langu. Alivyokagua akakuta simu yako, akaniita. Akaniambia, hii simu ya nani? Nikamwambia ya rafiki yangu, lakini mbovu haiwaki. Akaniambia hivi, shuleni hatutakiwi kwenda na simu hata kama ni mbovu. Akaniambia hivi, niende shule ataniwekea, nikirudi atanipa nikuletee. Sasa nilivyorudi nikasahau kumwambia ili nikuletee simu yako.
Unasemaje? Wewe mimi sitaki story, nachotaka simu yangu. Nipe simu yangu nikauze. Na mambo mengi ya kufanya sasa hivi. Nipe simu yangu.
Sasa rafiki yangu, hapa sina simu, ipo kwa baba. Twende nyumbani ukachukue simu yako.
Sema mchumba unazingua. Wewe unajua kabisa nikienda kwenu wanaweza kujua kwamba mimi ndo niliweka upupu. Ila baridi. Wewe nenda kwa mzee wako, lakini mimi utaniletea simu maskani. Isipite leo, ikipita leo kichapo nikuboost hata kidogo.
Sawa, ngoja nikachukue simu sasa hivi.
Pako hivi. Takuwa nimepotea au? Mbona mazingira siyaelewi, lakini ni hapa hapa.
Karibu.
Asante mganga wangu.
Na kusikiliza. Kama ni shida yako ni ndogo, tunamaliza hapa hapa. Na kama ni kubwa, tutamalizia kilingeni. Niambie kilichokurudisha tena kwangu.
Mganga, mimi nimekuja kwako. Yule mume wangu ambaye ni kipofu kwa sasa anaendelea vizuri, ila kuna changamoto kubwa. Ndugu zake wanaweka vikao ili waweze kumponyesha ndugu yao. Nimewasikia kwa masikio yangu na nimewashuhudia kwa macho yangu, na wanadai kesho wanataka kuelekea kwa mganga. Mimi nikaona leo leo niwapige overtake. Nimekuja kwako mganga wangu unisaidie.
Hiyo ni shida ndogo sana kwangu. Namaliza mara moja. Sawa?
Ndio.
Ila natakiwa uwe makini. Inaweza nikamaliza shida hiyo na hatukusumbua yoyote. Tumeelewana? Sasa unataka tuwafanye nini?
Ninachokitaka mimi mganga wangu, sitaki kuwazuru, sitaki kuwafanya kitu chochote kibaya, ila ninachokihitaji mimi tuwakate kielele cha kwanza. Cha pili nataka tuwapoteze kumbukumbu, wasiwe na wazo lolote la kwenda kwa mganga na wasiwe na wazo lolote la kumsaidia ndugu yao. Naomba unisaidie mganga wangu.
Imekwisha hiyo. Mambo yote yatakaa sawa. Usijali. Kinachotakiwa ni umakini tu juu yako. Tumeelewana? Shika hii dawa. Umesema kesho una ratiba za kwenda kwa mganga. Hiyo ni dawa. Angalia kesho unapotoka tu asubuhi kuelekea hiyo sehemu. Nataka wewe ndio uanze kutangulia kuangalia ni njia gani ambayo unayopitia. Pita kwenye njia, unachukua huo usembe na kumwagia njiani. Hali ya kuwa uko pembeni unawaangalia. Watakapopita tu katika hiyo dawa, kila mtu ataongea lugha yake, hataweza kukumbuka tena swala hilo. Tumeelewana?
Ndio.
Lakini kuwa makini. Wanapomaliza kuongea lugha zao zisizoeleweka, inatakiwa hiyo dawa uichukue pia uipake kwenye kinyangala chako. Alafu ukakutane na mume wako huyo kipofu. Unapokutana naye tu, basi atakuwa anakuheshimu na kukusikiliza wewe. Hao wote wanaopiga piga kelele hakuna nguvu kubwa kwao, wewe ndo utausikilizwa. Tumeelewana?
Ndio.
Na isifike ndani ya siku 3 bila ya kufanya mapenzi na huyo mume wako kipofu.
Sawa mganga wangu.
Kuwa makini na hilo. Aya, weka pesa yangu. Sawa. Hiki ulichokitoa kinatosha. Sihitaji nyongeza aina yoyote. Hii pesa inatosha. Kuwa makini na kazi yako.
Aya.
Aya. Usivuruge.
Sawa mganga wangu. Nashukuru sana.
Nenga we, nakajangu nenga, haya, nenga baba, nakajangu nenga, ya, nenga baba, nakajangu nenga we, ya, nenga baba, nakajangu nenga we, ya.
Kibanio, ndio tunaelekea kwa mganga. Lakini cha kushangaza rafiki yako simuoni. Hayabado na shida gani?
Tina alishanipigia simu Na amesema kidogo yana dharura, ila ameshanipa maelekezo yote kuhusu mganga na tumeshawasiliana naye. Kwa kila kitakachojiri tutamjulisha, na huko mimi napafahamu tayari.
Hey, lakini shoga yangu, wewe rafiki yako mimi nimempenda sana. Yaani ana moyo wa kujitolea kama ulivyo wewe na mimi.
Ya, ni rafiki mzuri sana. Kwa sababu sikutarajia kwamba atatoa wazo kama lile. Sisi wote akili yetu ilikuwa imekwamia kwenda polisi, ili mradi tukapeleke ule ushahidi na Makarobo afungwe. Ni kweli endapo tungepeleka ule ushahidi kingetukuta kitu kibaya. Mimi na support sana katika jambo hilo. Kwa hiyo hapo cha kufanya, kwa sababu ya yupo na wewe maelekezo yote unayo, tungeenda ili mradi tukalikamilisha hili swala, na naamini mambo yote yatakuwa sawa suni na Bakarobo atakuwa katika hali yake kama zamani, kwa sababu hata moyo wangu unaniambia hilo. Una furaha hatari.
Basi hamna shida, twendeni tu.
Haya sawa, twendeni.
Kibanio.
Kwani mnaenda wapi?
Tumefikaje kwani hapa? Mbona sielewi? Eti mke wangu.
Naona tulikuwa tunaenda sokoni.
Tulikuwa tunaenda sokoni au tulikuwa tunaenda nyumbani?
Alafu kakaangu na muda mrefu sijamuona. Sijui atakuwa anaendeleaje jamani.
Basi nenda kamuone kakako Kibanio.
Basi nitaenda kumuona tu siku nyingine. Ngoja tu niende zangu mara moja.
Haya, baadaye.
Kuisha habari yao. Mimi ndo mama Karobo. Hapo bado tu kazi inaendelea. Nishakomesha. Mimi ndo mama Karobo na mdomo mdomo mwingi. Yapo kama mazeveta. Nenda wapi? Lingine hili tunaenda gengeni, gengeni wanyoko. Nendeni mko mnaenda kama vijike kweli. Kuda dadeke. Nimeua.
Inatakiwa hii dawa uichukue pia uipake kwenye kinyangala chako, alafu ukakutane na mume wako huyo kipofu. Unapokutana naye tu basi atakuwa anakuheshimu na kukusikiliza wewe. Hao wote wanaopiga piga kelele hakuna nguvu kubwa kwao.
Bakarobo mume wangu.
Na Mama Karobo.
Mimi nikotoka kwa mume wangu nimewaza. Nimefikiria kweli nikaona kitu gani mie nipate shida. Kitu gani ninachomtesa mume wangu mimi sio kweli. Na ukiangalia mume wangu siku nyingi unanidai kinyangala. Mke wangu nipe kinyangala kinyangala. Mimi naona sikupe, nikasema aka leo mume wangu nataka nikampe kinyangala afaidi nacho aburudike mwanzo mwisho. Yaani mbona kabisa nipunguze mambo ya ukatili ukatili maugomvi. Yaani sasa hivi mume wangu sina maugomvi tena, yaani ninakupenda kupita maelezo. Yaani leo ukitaka kinyangala kila wakati nakupa.
Wewe, mbona leo umekuja na vibe Mama Karobo? Umekula nini uko kutoka huko?
Sasa jamani, kumpa mke mtu kinyangala mpaka ale kitu. Jamani, si mapenzi tu ya dhati la azizi jamani, nyongo nkalia hini.
Kwa hiyo umenuia kabisa kunipa kinyangala leo.
Mimi nimeamua tu kukupa kinyangala mahabuba jamani. Au wewe hutaki? Kama hutaki sema.
Yule mwanamke unayeishi naye ambaye anamlea mtoto wangu Karobo sio mwema hata kidogo. Unanisikiliza?
Ndio.
Naona siku hizi anajifanya kuwa mwema kwako. Unapaswa kuwa makini.
Ndio.
Kila jema analokutendea ni mtego. Fikiria mara mbili mbili, mume wangu. Usipotumia akili huwezi kutatua hayo matatizo.
Bakarobo, Bakarobo. Hii jamani, mume wangu unaanza nini? Mimi nakwambia habari ya Kinyangala wewe ndo kwanza uko mbali lakini.
Siwazi kitu, maana unajua ukame wa muda mwingi yasije akatokea babusia kipindi alipotolewa jela. Maana unajua tena miezi minne mingi moja tu inaweza kajaza kibaba.
Mume wangu bana, basi twende nikakupa.
Sasa hivi
Hata ukitaka saizi mume wangu nakupa, nipo kwa ajili yako la azizi wangu jamani, la azizi.
wewe twende. Siachi makaosa.
Baba yangu kipofu, Mungu Baba mponye baba. Baba yangu kipofu, mana mama muheshimu tena. Baba yangu kipofu, aje nione hata kidogo.
Zujat, naona sasa hivi tuachane kabisa na hizo stori za Bakarobo. Tuongelee stori za maisha. Maana hizo stori za Bakarobo, mimi nimechoka hapa nilipo, yani nimechoka kabisa.
Jamani Nupti, usiseme hivyo rafiki yangu.
Mambo zenu.
Safi.
Zujat, mbona kusalimia hauitiki hata salamu? Mimi sina ugomvi na wewe. Lakini naona cha moto umekipata. Najua umepigwa na mama Karobo. Amekupiga, unaniangalia nini? Nilikuwa najua tu kwamba utakung'utwa kwa sababu unatembea na mwanaume wa mtu. Yaani unaniacha mimi ambaye nakupenda, nipo single, unamfuata mume wa mtu, amekukung'uta. Pameuma eh? Ulipigwa wapi? Hapa hapa au umepigwa matakoni? Hata kama amekupiga lakini hajakuharibu uso. Uso wako bado uko vizuri. Lakini hapa chaka bado liko wazi, jimbo bado liko wazi, kama ukihitaji karibu. Sababu mimi kwanza sijisikii vizuri kuona kwamba eti unapigwa kwa sababu ya mapenzi, alafu nakupenda tu. Ah, sio kweli hiyo.
Hivi unamuelewa huyu?
Hata simuelewi. We kaka, hivi hujui kuachwa? Hujui kukataliwa? Hivi Zujat akwambia mara ngapi kwamba hakutaki?
Sio lazima unielewe wewe. Akinielewa Zujat inatosha. Mbona unakuwa na maneno kibao wewe? Wewe hujawahi kupendwa? Hujawahi kupenda au unamuonea wivu mwenzio? Mimi bado nipo na Zujat. Eti Zujat au unatuonea wivu? Mbona unaongea sana? Zujat, bado una nafasi kubwa sana katika moyo wangu. So ukihitaji karibu na kufungulia milango yote. Na kama unavyojuaga mimi bado nakupenda. Sema tu ndio hivyo mwenyewe una kiburi, mambo mengi. Sasa hebu unapopendwa pendeka mrembo.
Hebu tuondoke.
We kaka, kaa kwa kutulia. Siku nyingine kufuatilia watu ambao hawakutaki, utakuja kuitua mwizi upigwe ufe.
Mtoto ananyashi. Hivi na maana nimeshindwa kabisa Zujat kumrudisha kwenye himaya yangu? Ah, hapana. Sawa, mama Karobo ananipenda. Lakini mama Karobo hana nyama maskini.
Kama umeshaweka begi njoo basi. Karobo.
Abe, nakuja baba.
Karobo.
Abe baba.
Usio unanuna nuna tu mwanangu, sawa? Haya mambo ndio tunaongea. Sasa wewe unafika hapo simu unaingia ndani na hasira. Sio vizuri bwana.
Amna baba, sio kwamba nimenuna. Mwenye simu yake kasema nisipoenda nayo atanipiga. Kwa hiyo kaniambia niende nayo. Kila siku ananisema sema tu, mimi nimechoka kusema.
Lakini umefanya hasira mwanangu. Wewe nimekuambia kabisa jana. Mwanangu, kuna rafiki yake na anti yako anaitwa Rahasa. Amekuja hapa amesema kuna mambo mule kwenye ile simu, anaenda kuangalia kama itawaka ili akurudishie simu ikiwa nzima, kaondoka nayo. Kwa hiyo akirudisha tu nakupa simu umpelekee huyo rafiki yako. Sawa mama? Sio mambo ya kununa nuna jamani.
Ah, baba bwana, mimi nitakununia bwana.
Utanunia tena kwa nini mwanangu?
Ndiyo, jitahidi unipe nimpelekee mwenyewe, atanipiga Omari.
Aya, nitajitahidi mwanangu. Akirudisha tu simu yako nakupa umpelekee huyo rafiki yako. Sawa mama? Aya, sawa. Usinune sasa.
Siwezi kukununia babangu.
Nilijua tu huwezi ukanunia mwanangu. Kwa sasa hivi unaweza ukaingia ndani ukapumzika, uvue hizo nguo za shule. Sawa mama?
Ehe, baba nimekumbuka.
Umekumbuka nini?
Juzi wakati natoka shule nilimuona mama amesimama na mkaka anamwambia, we ndo mpenzi wangu nakupenda. We maisha yangu la Azizi mtoa roho, siwezi kukuacha. Na yule mwanaume akasema nakupenda pia. Nikanuna nikasema naondoka zangu, nikamwambia zangu babangu.
Yaani ni mama yako kabisa umemwona na huyo mkaka?
Ndio.
Sasa kwa nini hujaniambia?
Nilisahau baba.
Unasikia mwanangu? Pengine alikuwa anataniana. Umenielewa?
Ndio.
Ulikasirika tu bure, alikuwa anataniana na huyo. Si unajua mama yako ndo mtafutaji. Anakule anaongea na watu, haongei na vimizigo. Anaongea na watu, haongei na vimiti. Kwa hiyo pengine huyo ni mfanyakazi mwenzake alikuwa anazungumza tu. Sawa mama?
Ndio.
Lakini hata sawa mama, nenda ndani.
Karobo, baba yako anakupenda sana, lakini pale alipo kuna jambo baya limemkuta. Hivyo basi akirudi, unapaswa kuchukua nywele yake moja ya kichwa na kwenda kuitupa chooni. Hapo utakuwa umemsaidia.
Sawa, nitafanya hivyo.
Baba yangu kipofu, Mungu Baba mponye baba, baba yangu kipofu, mana mama muheshimu tena, baba yangu kipofu, aja nione hata kidogo, baba yangu mwanae nampenda, baba mponye, nampenda, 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 ni baba yangu hata kama kipofu.